Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji, na kama ilivyo ada siku ya Jumatano huwa kuna Kigoda Chako na mwenzangu Salim Swaleh. Leo anaungana au atakuwa anazungumza na Joyce Bensouda ambaye ni mwanamke mwakilishi kaunti ya Homa Bay. Kwako Salim Swaleh.
Na asante sana Nuru, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama kawaida siku ya Jumatatu huwa ni siku ya kukaa kigodani, lakini leo hatuko kigodani. Tumetoka nje kidogo ya mazingira ya kawaida ya studio zetu na tumekuja hapa ambapo kumefanyika kikao kikubwa mchana wa leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya kikao cha takriban wiki nzima kwa ajili ya kuwaleta wabunge wa bunge la 13 pamoja kujadili ajenda za siku zijazo katika bunge hilo la 13. Ni wabunge wote wa kambi zote za kisiasa, Azimio, Kenya Kwanza na wale ambao walichaguliwa kama wagombea huru, wamekutana wote katika chumba kimoja kuangalia zaidi ya ile mipaka na ule wigo wa kisiasa. Sasa tunazungumza na Joyce Bensouda ambaye ndio mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Homa Bay. Ameingia na ari mpya, kasi mpya na nguvu ya ajabu katika bunge hili la 13 na ana mengi. Na asante sana Mama Kaunti kwa kuweza kuzungumza na sisi katika NTV jioni hii.
Asante.
Na nitaanza tu kwa haraka haraka. Kikao kama hiki kinafanyika na kinawaleta pamoja wabunge na wajumbe kutoka kambi zote za kisiasa. Hii ina maana gani kwa Mkenya ambaye bado yuko katika fikra za uchaguzi na machungu ya matokeo ya uchaguzi?
Ningependa kusema ya kwamba kuja kwetu pamoja siku ya leo inamaanisha ya kwamba sisi ni viongozi na sisi tulichaguliwa iwaje kutoka kwa mrengo ya Azimio, mrengo wa Kenya Kwanza, lazima tutoe huduma kwa watu wetu. Kwa hivyo hili si jambo la siasa, lakini jambo ya kazi. Kwa hivyo watu wetu lazima wakae macho, wahakikishe ya kwamba wale viongozi ambao walichagua katika uchaguzi uliopita lazima wawakilishe kwa njia inayofaa.
Ndio. Na kumekuwa na mjadala mkubwa sana leo na nadhani katika siku zingine tatu nne zijazo mpaka kufikia siku ya Alhamisi kuhusiana na katika kambi kubwa za kisiasa, kambi za Azimio na Kenya Kwanza, ni nani au ni kambi gani ambayo ina wabunge wengi na wajumbe wengi sana katika bunge la kitaifa? Ni nani the real majority? Kwa mtazamo wako, majority wa kweli ni nani?
Ni kweli kabisa majority katika bunge hili ni Azimio la Umoja, kwa sababu unajua sisi hatukuenda kwa coalition. Sisi tulienda kama wale ambao wamejiandikisha kama chama. Kwa hivyo kulingana na orodha yetu tuko pamoja 170 na hao wako 165. Kwa hivyo nina hakika ya kwamba sisi ndio wale ambao inafaa ama inastahili tuwe na majority katika bunge hili.
Kuna wale ambao wanasema kwamba nyinyi mlikwenda katika uchaguzi kama chama kimoja cha muungano, chama cha muungano, na kwa maana hiyo Azimio kama chama haina mbunge hata mmoja kama Azimio Coalition Party, na kwamba hiyo peke yake inawaondoa kabisa katika swala la majority.
Ningependa niseme ukuwe mtulivu kidogo, ili wakati tutakapojadilia maneno hayo, sheria, katiba kuu ya nchi ya Kenya, tutajadiliana na tutajua wakati unaofaa. Kwa muda huu ningependa kuambia wafuasi wetu wa Kenya pamoja ya kwamba Azimio la Umoja wako na watu wengi katika chama. Siasa ni kando na yale ambayo yaliwekwa katika maandishi. Kwa hivyo ningewaomba wakuwe watulivu, wangoje wakati ufike ili tuweze kujadiliana. Unajua kuna uongozi wa bunge na tuna sheria ambayo itakuwa inatuokoa na kutueneza kauli ambayo inatakana tuchukue. Kwa hivyo kwa muda huu ningependa tuendelee na katiba inasema nini. Kama kuna wale ambao tutatofautiana katika maoni, tunajua ya kwamba tutachukua hatua inayofaa ili tutatue shida ya Kenya. Lakini kuna jambo ningetamka, lakini sitaki kutamka kwa sasa, wacha kazi ianze, alafu tutaona ya kwamba tunaendelea kwa njia gani, kwa sababu serikali tuko na legislation, tuko na judiciary na tuko executive.
Tamka tu.
Hebu tuwe watulivu kwanza kidogo, tuweke macho tuone tutaendeleza kazi na sheria tutachambua kwa njia gani. Asante.
Kuna mazungumzo vile vile yametokeza kwa upande wa wapinzani wenu ambao ni Kenya Kwanza, ambao wanashikilia serikali kwa sasa, na wanasema kwamba wao vile vile wametoa orodha yao ya viongozi ambao wangependa wawe ndio majority leaders na kama wao ndio wengi katika bunge la kitaifa, na wanasema kwamba idadi ya wabunge walionao na ithibati kwamba wao ndio wengi ni kutokana na uchaguzi wa spika, na ilionekana wazi kabisa nyinyi kama Azimio hamna numbers.
Huwezi kusema ya kwamba uchaguzi wa spika unaonyesha ya kwamba tulikuwa hatuna nambari.
Hatuwezi kujua jambo ambalo lilitokea. Hebu nikupeleke kwa Biblia. Hata Mungu Yesu mwenyewe alipokuwa na wafuasi wake alinena ya kwamba kuna mmoja hapa ambaye anaenda kunisaliti. Hatuwezi kusema, hatuwezi kujua. Unajua ile ni secret ballot. Unajua tu wewe peke yako na Mungu, kati yako na Mungu. Hatuwezi kuwa na hakika chenye litendeka. Lakini nataka kusema hivi, katika kila kambi ni watu wawili ambao tulienda ili tupigane katika nani atakuwa kwa uongozi kama serikali. Hata nataka kuambia hata sisi tuko kwa serikali. Unajua wengine wanafikiria Azimio hawako kwa serikali. Sisi tuko kwa serikali chini ya legislators. Kuna zile vipengele arms of the government. Sasa ninataka kusema ya kwamba wacha hao pia wapiganie, kwa sababu ukienda katika competition lazima kila mtu ajaribu akuwe wa kwanza. Ndio manake nilikuambia ya kwamba tutulie, jambo lifike. Kuna sheria thabiti ambayo itatuongezea, itatueleza ya kwamba majority wale ambao wako na nambari na kina nani. Na kama wale ambao wako na nambari ndio natakikana ama wastahili kuwa majority, basi sheria itapitisha hivyo. Lakini haimaanishi Kenya Kwanza ama Azimio watakatu. Hao walienda kwa kongamano lao Naivasha. Sisi pia tulienda kwa kongamano letu, tukaongea. Kila pande, kila mrengo tayari wameweka vyeo hivyo kikamilifu.
Mheshimiwa party leader wako, kinara wa chama chako cha Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga amezungumza juzi kwa hisia za machungu sana kuhusiana na yale yaliyotokea katika matokeo ya uchaguzi mkuu haswa katika ngazi za urais, na anahisi kwamba mahakama haikutenda haki katika kushughulikia kesi ya urais. Sijui kama wewe kama mmoja wale waliochaguliwa chini ya mfumo huo huo, chini ya IEBC hiyo hiyo, una mtazamo huo huo wa party leader wako au una mtazamo tofauti?
Mimi kama mwenye ODM damu, sio hata Azimio. Hapo niko chini ya Azimio, lakini mimi chama changu ni chama cha ODM. Yeye ndio kiongozi wangu, ako na uwezo wa kutoa maoni yake. Kwa hivyo kutoa maoni pia imewekwa katika katiba letu la Kenya.
Na wewe unakubaliana na maoni yake?
Na mimi nataka kusema hivi, hayo yalikuwa maoni yake. Mimi kama mwanachama, mimi kama Mkenya ambaye alikuwa ameenda kupiga debe, nilijua rais wangu ni nani. Lakini kwa sasa sisi ni watu wa kutii sheria. Kwa hivyo vile kesi ya koti, kutii sheria haimaanishi ya kwamba unakubaliana. Lakini mimi kama kiongozi lazima nitii sheria. Mimi kama kiongozi kuna wafuasi wangu ambao wananitazama. Hebu nikueleze ya kwamba maneno ya uchaguzi ya uongozi wa urais saa zingine unafanya Wakenya wale ambao wako chini, hata wengine wanaenda kwenye koma, wanaenda hospitali. Sitaki kuongea ama kunena jambo ambalo labda sasa vile tunaongea kuna watu wako na machungu ambao saa zingine wako hata katika hospitali. Mimi kama kiongozi kazi yangu ni kuambia ya kwamba wakati umefika, lazima tutoke wote tufanye kazi. Na ndio manake ninasema na ninawasihi, sitaki kujibu swali lako, ninakubaliana na kinara ama kiongozi wangu wa chama. Yeye pia kuna uchungu. Nasema kuna uchungu sababu hata kama ni kukata kauli, kupiga sheria, unajua mimi ni msomi, mimi ni researcher.
Ndio.
Na kila profession kuna lugha inayofaa mtu anatakikana astahili atumie. Ingawaje kesi ilienda upande mzuri ama upande la, lakini yale ambayo niliona katika kukata kauli ya kesi, nataka kuongea kama yule mama mboga Wanjiku yule nyumbani ambaye anatazama runinga, anaona jeji akitoa maoni yake, akionyesha na kutoa maoni ni kama na madharau, hata ingawaje hiyo jambo iko katika sheria, ninatofautiana kutumia yale lugha mazito ambayo yalitumika, kwa sababu hao ndio walikuwa wasomi wote, iwe mrengo wa Azimio, iwe mrengo ya Kenya Kwanza. Swala yangu na ningependa kuambia ama kukueleza, sitaki tupeleke mjadala wetu kwa njia hiyo. Mimi ni kiongozi, mimi ni Mkenya. Wakati wa siasa saka imeenda nyuma, kazi yangu hasa katika bunge ninaielewa, na mimi niko kwa serikali kwa sababu mimi ni part of the legislator. Without us hakuna mahali tunaweza kuenda. Judiciary iko sawa, executive tuko hapo tunafanya pamoja. Sisi kama wanaazimio, mimi kama mwenye chama wa ODM, Mimi kama kiongozi, mimi kama mwakilishi mwanamke, lazima tuangalie sasa watu wetu wanahitaji tuwapatie msaada.
Sasa pengine turudi katika bunge la 13. Bunge la 13 linaingia kazi wakati ambapo nchi inakabiliwa na hali ngumu sana ya kiuchumi. Umemsikia jana naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba matatizo yaliyoko na hifadhi tulionayo katika hifadhi ya taifa, pesa zilizoko haziwezi kusukuma miradi mikubwa ya maendeleo na kuleta gharama ya maisha chini. Kama bunge la 13 na wewe ukiwa bila kuzingatia kambi gani ya kisiasa unayoegemea, unadhani mna jukumu gani la kuhakikisha kwamba mnaingia na kuanza kupunguza gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida?
Asante sana. Nataka kukushukuru kwa sababu unasikia. Hata mimi nilisikia.
Ndio.
Lakini ukweli wa uchumi wetu uko kwa hali gani hasa hatujaambiwa kijinsia. Sasa ningependa kusema kwamba sisi kama wanabunge wa 13, nina furaha sana ya kwamba leo Daktari Njoroge wa Central Bank of Kenya alihudhuria mkutano wetu. Na swala hilo pia ilitokea katika mjadala wetu wa kawaida wa leo, siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Na ningependa kusema ya kwamba hata yeye mwenyewe alielezea ya kwamba ni kweli matamshi ya Deputy President Gachagua alisema.
Ndio. Ndio.
Hawezi kufafanua kwamba yote yanakabiliwa vile alivyosema, kwa sababu saa zingine zilikuwa zimesababishwa na pending bills, zingine zimesababishwa labda mkopo ama kazi zingine ambazo zingefanyika lakini hazikufanywa, lakini hizo fedha tayari zilikuwa zimewekwa kando kwa kufanya kazi yao. Kwa hivyo hangeweza kutupatia jibu kikamilifu kwa mstari moja ya kwamba ni kweli.
Ndio.
Kwa hivyo hata mimi nataka kusema ya kwamba mimi kama mwananchi, mimi kama Wanjiku, yale maisha magumu ambayo yule mama mboga anasikia, wajukuu wetu, wana youth wanaelewa, tunaona kwamba kazi pia hakuna, ni kweli.
Ndio. Ndio.
Na ndio manake sisi pia tulikuwa tunataka tuingilie hii serikali kabisa, tuanze kupanga kazi. Nataka kusema kwamba sisi kama bunge la 13 lazima tuhakikishe tumetoa maoni na kutengeneza hizo bills ambazo zitahakikisha uchumi wetu umeokolewa.
Asante na tumalizie tu, manake lazima tupate mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na taarifa zetu.
Ni kweli kabisa.
Kauli yako ya mwisho ukiwa kama mwakilishi mwanamke wa Homa Bay, ni nini ambacho hakikufanyika katika kaunti ya Homa Bay ambacho ungependa kukirekebisha sasa kwa sekunde 30?
Mimi kile ambacho nataka kusema, hata sio Homa Bay peke yake, mimi nataka kusema serikali lazima iangazie na izingatie namna ambazo fedha za kutosha itafika kwenye kaunti za wanaume, wanawake wote, ili tuanze hii, tuache hii maneno ya kusema oh, huyu mwanamke mwakilishi hakufanya kazi, huyu hakufanya kazi. Mimi kama msomi naelewa kusimamia ama kuwa mwakilishi ya watu. Lazima ukuwe mwakilishi kikazi, lazima ukuwe mwakilishi kifedha, lazima ukuwe mwakilishi kikazi na yale yote. Kwa hivyo mimi ombi langu na jambo ambalo natuma ama nasema wakati wa leo, yule ambaye amechaguliwa kama rais lazima ahakikishe fedha za kutosha zimeenda kwenye kaunti na zimeingia kwa wakati uliofaa. Kwa hivyo sisi kama wanabunge lazima tutahakikisha tumekanyagia ili watu wetu wasikuwe wanapata hadithi, lakini wapate services.
Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji, basi ndizo kauli hizo nzito nzito kutoka kwa daktari mwenyewe Joyce Bensouda, mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Homa Bay, akizungumza nasi mubashara kabisa hapa NTV katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi. Tunasema asante sana kwa kuchukua muda wako na kuzungumza na NTV. Bila shaka ni fahari kubwa na shani kubwa. Shukran sana.
Asante sana, shukrani.
Tunapata mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, usiondoke. NTV jioni inaendelea baada ya muda usiokuwa mrefu, naye Nuru Abdulaziz kutoka makao makuu jijini Nairobi.